Kuelekea katika uhuru wa kifedha. Mara nyingi tunapozungumza habari ya fedha, mara nyingi akili ya kwanza, ufahamu wa kwanza unaotujia ni namna tu ya kutengeneza pesa, lakini kuna mnyororo ambao lazima ufahamu, kuanzia kutengeneza pesa, namna ya kuzitunza, namna ya kuzizalisha, lakini pia namna ya kuzilinda ili usiweze kuzipoteza. Na hayo ndio maeneo ambayo nataka tuangalie leo kwa undani kidogo. Eneo la kwanza kabisa tunaliita income au cash flow. Kwenye income au kwenye kipato chako, kikubwa tunachoangalia ni kwanza uwezo wako wa kutengeneza kipato. Kwa maneno mengine ni kwamba kama hauna ufahamu mzuri wa namna gani wa kutengeneza kipato chako, kuna siku itafika utaanza kupata changamoto za kifedha. Na inapofika kwenye swala zima la kutengeneza kipato chako, neno la muhimu zaidi ni neno linaitwa cash flow. Cash flow maana yake pesa yako inaingia kila baada ya muda gani, lakini pia tunaangalia ile inayoingia na inayotoka, uwiano wake ukoje. Kwa cha kwanza cha kuhakikisha kwenye income yako ni kwamba cha kwanza hakikisha una frequent cash flow, kwamba pesa inayoingia iwe inaingia mara kwa mara. Hii ni muhimu tofauti na mtu ambaye anaingiza pesa kwa muda mrefu sana, kwa sababu tafsiri yake ni kwamba kitakachotokea, ile pesa ndogo unayopata utakuta imetumika mpaka imeisha, unaanza kuingia kwenye madeni kwa sababu uwezo wako wa kuingiza pesa umekuwa ni mdogo. Kwa cha kwanza unaangalia cash flow. Kwa chochote unachokifanya kwenye ufahamu wako mambo ya pesa, establish cash flow. Hata unapofundisha kwa mfano watu wanaojiandaa kustaafu, mara nyingi huwa nawaambia sana hichi kitu kwamba cha muhimu zaidi unapokuwa unaelekea kustaafu kwa mfano ni uwezo wako wa kutengeneza cash flow, uhakika wa kuwa na pesa inayoingia ambayo ni nyingi kuliko pesa ambayo inatoka. Lakini kingine unachokiangalia kwenye eneo hili la kwanza ni tunaita earning ability, uwezo wako wa kuingiza kipato. Kikawaida inatakiwa kadiri miaka inavyokwenda uwezo wako wa kuingiza kipato uwe unaongezeka. Ukiona kadiri miaka inavyokwenda uwezo wako unapungua au umebaki vile vile, tafsiri yake ni kwamba una maarifa madogo kwenye ile eneo la kwanza la kifedha. Na hata kama itatokea utafanya kazi kwa muda mrefu, lakini kama uwezo wako unaendelea kuwa ni mdogo au haukui, tafsiri yake ni kwamba hautapata mafanikio ya kifedha ambayo unayataka. Sasa inapofika kwenye swala la earning ability au uwezo wako wa kuingiza pesa, mara nyingi tunasema jitahidi kudetach nguvu zako na muda wako kwenye uzalishaji wa pesa zako, kwa sababu kadiri unavyozeeka maana yake ni kwamba nguvu zako zinapungua na uwezo wako wa kutumia muda mrefu kuzalisha unapungua. Kwa kama utakuwa unategemea nguvu zako zaidi na muda wako kwenye uzalishaji wa fedha, tafsiri yake ni kwamba uwezo wako wa kuingiza kipato utakuwa unaenda chini kadiri umri wako unavyokwenda juu. Ndio maana kuna video moja nimezungumza inayozungumza active na passive income. Unaweza ukaiangalia ili kusaidia kwenye ile eneo la kuongeza earning ability yako, especially umri wako unapozidi kwenda juu. Eneo la pili ni eneo la expenses au matumizi. Kutengeneza fedha ni jambo mojawapo, lakini kujua namna ya kuzitumia ni jambo lingine kabisa. Ukiwa unaweza kutengeneza fedha vizuri, lakini una maarifa ya namna ya kuzitumia, tafsiri yake ni kwamba utaukaribisha umaskini. Na tunapofika kwenye swala la matumizi yako, maana yake tunachoangalia zaidi ni kitu kinaitwa budget. Budget inakuambia pesa yako inaenda wapi. Ukiwa unatengeneza pesa kwenye hatua ya kwanza, lakini hujui namna gani kutumia pesa yako inavyotakiwa, tafsiri yake ni kwamba lazima itafika siku utakuwa umeishiwa kabisa. Sasa kwenye matumizi kuna vitu vya kuzingatia. Cha kwanza ni kwamba kwenye kila pesa unayoipata, mara nyingi kuna pesa kwa ajili ya leo na kuna sehemu ya pesa hiyo ni kwa ajili ya kesho. Kwa lugha nyingine tungeweza kusema kuna pesa kama ni mbegu unayopanda kwa ajili ya kesho na kuna pesa kama ni mkate ambao unakula leo. Kwa hiyo usipokuwa na budget yako, na maana yake ni kwamba pesa yako hutajua inakwenda wapi. Ndio maana hata leo nikikuuliza tangu mwaka umeanza mpaka sasa hivi umetengeneza pesa kiasi gani, jumlisha mshahara wako au mauzo uliyopata au faida uliyopata, alafu angalia hiyo pesa imeenda wapi. Utaanza kuona kama vile umeshika pesa nyingi lakini hujui imekwenda wapi. Au angalia tangu umeanza kuanza kazi mpaka leo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba lazima umonitor, na uweze kuwa na monitoring ya pesa zako zinakwenda wapi. Uwe strict kwenye pesa zako. Na zipo video nyingi nimezungumza juu ya namna ya kupanga budget bila kujali kipato chako cha namna gani, aidha ni kikubwa au ni kidogo. Tafuta video zangu zinazohusiana na budget utazipata na zitakusaidia sana. Lakini jambo la tatu, ukishaweza kumonitor matumizi yako, kinachofuata ni kuanza kufanya kitu kinaitwa saving. Saving maana yake ni akiba, kwamba kwenye kila pesa unayopata lazima kuwe na kiwango fulani ambacho nakiwekea akiba. Sasa kuweka akiba ni nidhamu. Kuweka akiba sio kiwango unachoweka, lakini ni ule mwendelezo wa kuweka. Kwa kama huwezi kuweka 20% ya kipato chako kama akiba, weka 10%. Kama huwezi 10%, weka 5%. Kama huwezi 5%, weka 2%. Lakini kwa vyote vile lazima uweze kuweka akiba. Akiba ina mambo makubwa mawili ambayo yanaweza kukusaidia. Cha kwanza, inakusaidia kwenye wakati wa emergency, wakati wa dharura.
Wakati wa corona watu wengi sana walirudi katika umaskini, vipato vyao vilishuka, wakauza hata mali walizokuwa nazo, kwa sababu unakuta wengi ilipofika ile janga la corona hawezi kufanya biashara, hawezi kusafiri, kwenye kazi pengine wamepunguzwa, kwa sababu hawakuwa na akiba, wakajikuta inalazimika waanze kuuza vitu walivyo navyo. Wengine kwa sababu kukosa akiba wameingia kwenye madeni makubwa sana. Kwa faida ya kwanza ya akiba ni kwamba inakusaidia kukabiliana na majanga, lakini faida ya pili inakusaidia kuwa ni sehemu unayoitunza ili uje kuwekeza baadaye. Kwamba kabla sijawekeza, watu wengi unasema tuwekeze, pesa tutazipata wapi? Pesa za uwekezaji zinatoka kwenye akiba ambayo unaanza kuiweka. Kwa ukitengeneza mazingira ya kuweka akiba, maana yake unatengeneza mazingira kuja kuwa mwekezaji hapo baadaye. Lakini faida ya tatu ya kuweka akiba ni kutumia fursa ambazo zinajitokeza. Umesha kusikia mtu labda anauza shamba, au mwingine anauza nyumba, au mwingine anauza gari, au anauza kifaa chake fulani kwa sababu amepata shida. Sasa namna pekee ya kutumia zile fursa zinapotokea ni kama una akiba tayari. Ukiwa na akiba unaweza ukakutana na kitu cha kununua ambacho ungenunua kwa bei ghali sana, lakini kwa sababu una akiba na mtu ana changamoto unakinunua kwa bei rahisi. Kwa akiba inakusaidia katika hayo maeneo. Cha nne au aina nne ya fahamu unayohitaji kuhusiana na fedha tunaita ni protection. Protecting your money. Kwamba pesa unapoipata lazima uitunze, lazima uilinde, kwa sababu Warren Buffett aliulizwa maarifa gani muhimu zaidi kwa mtu ambaye anataka kuwa tajiri, akasema ni uwezo wako wa kutunza au wa kulinda pesa ulizonazo tayari, kwa sababu ulichokipata ni vizuri ukitunze zaidi kuliko kuanza kutafuta kingine afu unakuja tena unakipoteza. Sasa njia nzuri za kutunza kitu ulichonacho au pesa au mali ulizonazo ni kutumia insurance, kutumia bima. Na hapa nazungumza bima mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukawa na bima inayohusiana na biashara unayofanya, bima ya gari ulionalo, bima ya vitu mbalimbali, bima hata pengine bima ya nyumba, kwa sababu unaweza ukajikuta umepoteza kwa kuona kama nikitoa, mwingine anasema mbona nikitoa ile bima kila siku nikilipa, what if nisipopata ajali, what if nisipopata madhara yote, what if nisipopata moto usipotokea. Ni kweli unaweza kuona kama unapoteza, lakini siku ikitokea, tafsiri yake ni kwamba umepoteza kila kitu. Kwa hiyo jifunze kuweka bima kadiri unavyoweza ili kujilinda. Lakini unaweza kuweka bima pia ya afya yako. Kumbuka afya ni mtaji wa kwanza mkubwa ambao unakuwa nao. Unapokosa kuwa na bima ya afya, tafsiri yake ni kwamba inaweza ikakutokea janga alafu ukajikuta umepoteza pesa zote. Kuna watu ambao mimi nimeshakuona personally ambao unakuta amefanya kazi, amejenga biashara yake kwa muda mrefu, alafu ghafla ameugua ugonjwa ambao ni wa gharama kubwa sana. Ghafla ile bima, matumizi yake ya pesa anaanza kutumia yanaisha, na kwa sababu alikuwa ana bima anaanza kuchangisha watu na anafilisika kabisa. Sasa hayo ndio mambo ambayo yanaweza kukusaidia unapokuwa umeweka bima kwa ajili ya kutunza, you are protecting what you have gained. Lakini cha mwisho ni kufanya investment. Kuwekeza. Kuwekeza maana yake naituma pesa yangu ikafanye kazi kwa niaba yangu, ndio tafsiri rahisi. Kwa hiyo hapa maana yake siweki tu akiba, situnzi tu pesa yangu, naangalia wapi ninaweza kuipeleka ili iweze kuzalishwa. Maana yake hapa sasa naituma pesa iende maeneo mbalimbali, na inaweza ikaenda kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanaweza ukaona wewe yanaendana na uwezo na ufahamu wako. Na hii eneo nimelieleza sana, maeneo ya kuwekeza, unaweza ukatafuta video ikakusaidia maeneo gani unaweza kuwekeza hata unapokuwa na kipato kidogo, ikaanza kukusaidia pia. Lakini lazima utafute sehemu ambako utaituma pesa yako yenyewe iwe inazalisha bila wewe kulazimika kufanya kazi, na huo ndio tunauita uhuru wa kifedha. Najua umekuwa ukitafuta sana elimu ya kifedha kwenye maeneo mbalimbali. Ningependa kujua ukiniandikia hapo chini kwenye comment, unafikiri katika maeneo haya matano niliyozungumza ni eneo lipi ambalo unahitaji kuweka mkazo zaidi, kwa sababu unajiona umepungukiwa kidogo na maarifa. Na mimi nitaendelea zaidi kuona namna ya kusaidia, lakini pia familia yetu ya YouTube tutaendelea pia kujifunza zaidi pamoja nawe. See you at the